Wana uhali gani ndugu mpenzi mtazamaji, ikiwa leo ni Juni ya tarehe 8 Jumatatu Alhamisi 2023. Karibu tuweze kupitia habari kubwa za magazeti, na tuanze na gazeti la Mwanaspoti ambayo anasema Fei Yanga kimeeleweka, milioni 112 za husika kuvunja mkataba wake. Wajifungia kwa saa kadhaa na Simba watajwa katika kikangoni humo. Gazeti hili hili pia la Mwanaspoti nasema Yanga Sport yashtukia Wananabi ampiga stop Baka taji jipya la msimu hadharani, na striker Mgana anukia Simba. Saido amtigisa Mayele aweka rekodi mpya. Gazeti hili hili pia linasema golikipa Kibonge gumzo Dodoma. Ya, tuweze kuendelea na gazeti la michezo Nipashe ambapo anasema Feitoto Azam FC kimeeleweka, mambo ni safi, ni vita ya Mayele na Ntibazonkiza. Gazeti la Nipashe nasema Mwigulu ajipanga na trilioni 15, Captain JWTZ kizimbani mashtaka huduma kudukua mifumo. Na gazeti lingine ni gazeti la Mwananchi nasema bandari bado kizungumkuti. Gazeti la Habari Leo nasema Samia hapa neema Liganga na Mchuchuma. Na gazeti lingine gazeti la michezo Nipashe nasema Feitoto huyo Azam FC na elimu ya wawekezaji kwa wasanii ya kuhamisha mikopo. Gazeti lingine gazeti la Taifa Tanzania ambayo nasema bandari haijauzwa, mifuko ya plastiki marufuku kuingia nayo Muhimbili. Taifa Tanzania michezo nasema ligi kuu Azam Federation Cup marufuku uwanja wa Benjamin Mkapa ya mahitaji ya timu kuacha mastaa Yanga Hans. Gazeti la Jamvi la Habari nasema uchumi wetu uko imara, Dr. Mwigulu, utalii wazidi kuifungua nchi. Gazeti la Jamvi la Habari Sport nasema Feitoto Yanga kimeleweka, wa vigogo kumng'oa Fiston Mayele. Gazeti la Majira nasema ni vipaumbele 8 Wizara ya Fedha, mama wa kambo adaiwa kuwa mtoto wa miaka 7. Gazeti la Tanzania leo nasema Samia aikosha ACT uwazi wa mikataba, Samia apangua ma DS pamoja na madedi. Wamachinga Dr. Mwigulu abainisha vipaumbele matumizi ya fedha 2023/24. TPA yavunja ukimya mkataba wa DP World. Gazeti la michezo Mwanahabari nasema benki ya NBC yazindua kombe jipya la ligi kuu Tanzania bara na mchujo kupita Yanga. Gazeti la Wamachinga Sport nasema panga kuwapitia mastaa Yanga. Wana gazeti la Uelekeo nasema Dr. Samia awapagawisha wakazi wa Ludewa. Gazeti la Uelekeo Sport nalo linasema ligi mpya sasa yaanza, ni Mayele pamoja na Ntibazonkiza. Haya ni magazeti ya leo pia, ambapo hapa kwenye gazeti la Uelekeo pia kuna story hapa nimeiona ambayo inasema Benzema tayari ameshasaini mkataba huko Al Ittihad ya fainali shirikisho yapewa jina la Invasion Tanga. Sina la ziada kwa leo, naitwa Jepson Paul, tukutane muda na wasaa mwingine kama huu ambapo kila siku tutapitia magazeti hapa Jepson Paul TV. Kubwa uweze kusubscribe ili taarifa ziwe zinakufikia mapema kabisa.